Kufuatia ajali ya gari iliyoripotiwa hapo jana Disemba 13, 2023 na kuripotiwa kuwa mtu mmoja alifariki dunia katika hiyo ajali. Sasa leo kaimu mganga mkuu wa wilaya Bariadi Daktari Eusebius Chanjali amesema hospitali hiyo imepokea jumla ya majeruhi 25 huku ikipokea mwili wa mtu mmoja ambaye alikuwa tayari amefariki. Kwa upande wao majeruhi wa ajali hiyo wamesema gari hiyo ilipoelekea kumaliza kuvuka daraja la Mto Simiyu ndipo ikagonga nguzo na kumshinda dereva wa gari hiyo. Na kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza hapo jana akiwa eneo la tukio, alisema tayari wanamtafuta dereva huyo wa gari hilo kwa sababu ya kushindwa kuokoa abiria wake na kukimbia. Hao ni baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wakielezea namna tukio lilivyotokea, lakini pia kaimu mganga wa hospitali ya wilaya ya Magu.
Katika hospitali yetu tumepokea majeruhi 25 ambao tumewalaza kwenye wodi zetu kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tumepokea mwili wa mwanaume mmoja tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi tuliowapokea, majeruhi 4 tumeweza kuwatoa, tumewahudumia, hawakuwa na shida, tumewaruhusu wamekwisha toka. Lakini majeruhi 21 wapo wodini wanaendelea na matibabu, lakini wanaendelea vizuri. Kikubwa tumewaweka tu kwa ajili ya uangalizi, lakini kimsingi hawana changamoto kubwa sana za kuweza kuwaweka wodini. Tumebaki nao wodini ili kikubwa kufuatilia sana hali zao. Kati yao waliopo wodini wanaume 8 na wanawake 13.
Gari lilipofika pale darajani likawa linayumba, kwa kutembea kwake likawa linatembea linayumba, baadaye likawa linaamka kwa juu sasa. Baadaye wakati wakaanza kuguna, leo hapa si tumeisha. Dereva alivyokaribia kutoka pale kulivuka daraja tena gari likarudi reverse, ndio kunyanyuka juu sasa na kuingia kwenye maji mle ndani. Nilikuwa na watoto wawili, lakini nimebahatika kutoa mmoja, mwingine haonekani. Mmoja ana miaka 3 na miezi 7, mwingine ana mwaka 1 na miezi 4.
Naitwa Pili Maguru. Wakati tunatoka Ng'aya pale, tumeelekea kwenye daraja. Tulipofika kwenye daraja, ile gari ikawa kama inarukaruka. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele. Baadaye nikaona gari likapiga nguzo ya mkono wa kushoto. Ilivyorudi kule mkono wa kulia ndo ikaingia kwenye lile shimo sasa. Tukashtukia tunavilingika ndani ya gari. Mimi wakati ninaanguka lile gari nilistukia tu ninashikwa mkono na konda ninatolewa nje. Nilipita mbele ya gari kwenye kioo. Matibabu kwa kweli tumehudumiwa vizuri, ila najisikia bado kifua kinaniuma.